Okay, my brother Laksin Mohamed tayari niko naye hapa. Kaka mzee, inakuwaje?
Halo,
Inakuwaje? Inakuwaje mzee?
poa poa, vipi kaka?
Poa poa, mambo ni aje?
Ah, safi sana. Unaendeleaje?
Bana, niko fresh. Habari za Ujerumani?
Habari za Ujerumani ziko poa, ziko poa sana.
Mm.
Vipi na wewe huko?
Aisee, mimi niko poa kabisa. Bana, mara ya mwisho nazungumza na wewe, vita vya Ukraine na Russia ndo vilikuwa vimeanza, alafu wewe wanafunzi wa Tanzania wanakutegemea waondoe.
Ya, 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 ya.
Mlikuwa kwenye mji gani ule?
Kwa Sumi?
Sumi.
Ya, nilikuwa Sumi pale.
Ah, bana, hizo moments zilikuwaje? Ukikumbuka yani unapata picha gani mzee?
Mm. Ah, sasa nikikumbuka, unajua bado tuko na niko na kidogo napata trauma muda mwingine unakaa hivi unakumbuka, natamani kulia.
Mm,
Na nakumbuka bado tunazidi kuangalia kule wenzetu walivyo wanapoteseka, nasema da, bado kuna ile kwenye akili bado tuko na zile memories kwamba yale mambo ya kule tutamani hata tena yatokee tena.
yeah. Mm.
Ya, ndio hivyo.
Kwa hiyo ina maana Ukraine sasa hivi Watanzania hakuna kabisa yani.
Ah, wapo, kuna miji mingine walirudi wengine.
Eh.
Ya, kuna miji mingine bado iko salama. Sasa bado tunawasiliana na wengine waliokupo kule bado wanasoma.
Mm.
Kuna wengine kwa sababu walitakiwa wamalize na nini, unajua tena wengine walirudi Tanzania pia walishindwa kupata msaada mkubwa hasa kwa kupata vyuo, kwa hiyo inabidi tu walitakiwa warudi kule wamalize ili waweze kupata vyeti vyao na vitu vingine kama hivyo yeah.
Yeah. Okay. Lakini si bado ni hatari, sio safe kukaa kule.
Ndugu yangu, hakuna vita ambavyo vinakuwa viko safe ya, ni hatari, bado ni hatari kabisa ya, bado ni hatari ya.
Yeah. So wewe ulimaliza chuo?
Ah, mi nilimaliza sasa, nilikuwa naenda kufanya master. Sasa ile ndo master tena unataka tena ndio mambo yakaenda mengine, lakini ndio ya tulimaliza sisi kule, tunashukuru kwa tunaenda kwenye stage nyingine tena.
Mm. Sasa Ujerumani unafanya nini mzee?
Ah, Ujerumani tupo ndugu yangu, Ujerumani tuko tunafanya kazi sasa, tunakuingia kwenye kazi kwa sababu kwa madaktari na pia nilikuwa nataka kuongea naye kwa sababu unajua maybe wengine hawajui maybe fursa zilizokuwepo huku nje na Ujerumani na nini.
Mm. Yeah.
Kwa madaktari inabidi kwanza tulianza kusoma language, umalize kusoma language, ma language upasi, ukisha pasi tena unaenda na process nyingine. Sasa tuliingia tukafanikiwa tukasoma soma tukafanikiwa kumaliza haya mambo ya language yao. Sasa ndo tunaingia, nategemea siku mbili tatu hapa nitakuwa niko tayari naingia kazini hospitali ya, lakini unajua kuna pia naweza labda nikuambie kwa sababu wewe platform yako ni kubwa kuhusu huku Ujerumani, watu wengi ambao hawapati hawana idea, kwa sababu naamini watu wengi nyumbani wanatamani kuja nje, wengine wanatamani sana kujikwamua kimaisha.
Okay. Mm.
Fursa ziko nyingi na watu muda mwingine nakaa naangalia sana, nakuwa nafuatilia sana, hasa ambao kama kuna wanafunzi pia wanasikiliza hapa, sio tu Ujerumani na sehemu nyingine, najaribu kuangalia sana na kuulizia watu wengi walio apply, unakuta ndugu zetu wengine wa nchi nyingine wana apply, lakini kuja kuangalia list ile unakuja kushangaa, unasema labda kati ya Tanzania walio apply katika tunapoa opportunity ku apply, unakuta Watanzania out of 50 wameapply tu watu 10.
Yeah.
Sasa muda mwingine unajiuliza kwamba tatizo ni kwamba Watanzania hawajui kama kuna fursa huku ama watu bado wamekaa wamelala ama ni vipi, which is fursa ziko nyingi, lakini pia kuna fursa pia za Ujerumani.
Mm.
Ujerumani kuna fursa nyingi sana. Sasa najua mtu mwingine mpaka tukikaa ile tukaa nyumba tunakaa tu tuko, lakini hatujui kwamba hatujui kunaendelea nini. Ambacho nilikuwa napenda ni kuambia kwamba wewe na watu wengine kwamba watu wajaribu kuwafuatilia huku hizi fursa, kwa sababu ukiangalia pia marais wetu na watu wengine viongozi wanakuja huku wanatafutia fursa na watu wanakubaliana kabisa, tunaweza tukapokea watu wa Tanzania na kitu gani na vitu gani, lakini tunakuwa tumekaa sana.
Mm.
Sasa unasubiri watu wengine mpaka watu wengine waambie bwana kuna hichi na hichi. Mambo mengine yanabidi tujitafute wenyewe, tukishajipata wenyewe ndo tuweze kwenda mbele ya, ndio kitu kama hivyo ya.
Yeah.
So far kila kitu kiko vizuri, watu tunajifunza mengi, kutembea kwingi, kuona mengi, na pia tunajifunza mengi, tunajaribu kuangalia nyumbani kuna shida gani. Mimi nilikuwa daktari, lakini nashukuru Mungu sasa tumesoma tena, tulikaa muda kusoma lugha, tukaanza kusoma tena mambo, naangalia, unapata bahati, ukipata bahati unatakiwa uitumie vizuri. Tumeangalia wenzetu wanafanyaje mambo yao, kwa nini sisi tuna nyumbani tuna shida ya umeme na nini. Nikasema niko na opportunity, let me use this opportunity. Nikasoma zangu mambo ya umeme, mambo ya nini. Kwa hiyo nikasema okay, nyumbani najua kuna tatizo hili na hili na hili, kwa hiyo kuna hili. Nikasema okay, tunafanya nini? Kwa hiyo ni peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natamani pia kuna wengine wawepo kama mimi na wengine wawe zaidi yangu mimi. Kwa hiyo yote inabidi watu wapambane, wajue, wawe na uchu wa kutaka kitu cha kusoma. Yeah.
Kwa hiyo wewe sasa hivi Ujerumani ukoje? Unakiongea vya kutosha?
Yeah, unajua tumesoma tumemaliza, nimekimaliza nimesoma kwa mwaka mmoja mpaka level anasema wenyewe kuna ufike level fulani kwa saa kwa sisi ambao tulikuwa sisi madaktari, kwa unafika hiyo level to certain level, ukishafika unakuwa tayari unaweza qualify kama una documents zote na kila kitu kwenda kuanza kuingia kinani, kuanza kuingia hospitalini. Kwa hiyo lazima upite ufaulu. Sio rahisi, lakini ni rahisi. Ukitaka kitu, kila kitu, hakuna kitu rahisi, lakini ukikitaka kitu utafanya. Yeah.
Okay. Hivi umesharudi nyumbani tangu vita vya Ukraine?
Hapana, natamani sana. Hapana, natamani sana. Natamani, unajua nilitamani kurudi, lakini muda mwingine inabidi unaangalia sasa, unarudi nyumbani, unaangalia changamoto zilizokuwepo, unasema nikirudi nyumbani sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Na plus kuangalia kuna ndugu zangu, rafiki zangu ambao wamemaliza bado wako, nikasema wacha nijaribu. Sasa wacha nijaribu nitafute, wacha niangalie kama nitaweza kupata fursa huku na kuweza kufanikiwa huku. Kwa hiyo pia inakuwa ni ngumu mwanzo, lakini unatumia opportunity uliyoipata, ya na mambo yanakwenda.
Yeah.
Unasoma, unabidi kama ukitaka kuwa huku inabidi uwe kama wao Wajerumani, usome, uadapt culture yao na kila kitu, mambo mengine yanakwenda. So tumetumia opportunity vizuri na tunamuomba Mungu azidi kutufanikisha tuweze kufanikiwa zaidi, lakini pia kama kutakuwa kuna wengine tuko willing kusaidia ili tuwe wengi, tuwe na tupate kuelimika wengi, ili tuweze kusaidia pia nyumbani na sio wenyewe kuelimika.
Nimeona comment ya EBM hapa, anasema kaa huko huko. This is Alia, Happy New Year Sky. Alia, request basi na maswali kama 2000 ya kukuuliza dada yangu. EBM yuko UK, yuko Marekani, anasema ukae huko huko usirudi.
Okay.
Anasema hivyo, lakini EBM vipi bwana?
Anasema ni keo.
Sasa rudini ndugu zetu bana, mtu pige na miradi huku.
Unajua sasa kwenye mambo wanasema mtu mwingine ukae usirudi huku, inategemea. Unajua, kwa sababu wote tukikaa huku sasa, tukikaa wote, tukikaa nje, tumeshapata elimu, tutabaki tu mwisho wa siku si nyumbani, tutabaki tu kuwa nyuma na tutabaki tu mwisho wa siku kuwa wategemezi wa watu wengine. Kwa hiyo vitu vingine tumeamua kukaa tujifunze, tuangalie wenzetu wanafanya vipi, tuangalie wanatuchukulia kwa wapi, ili tukija nyumbani sasa tunasema bwana, hapana, tunajua triki zote, tunafanya hivi, acha tufanye wenyewe.
Yeah.
Lengo si kukaa huku, kwa sababu huku sio kwetu, wao wameshaendelea, na na sisi tufike nyumbani tuendeleze nchi yetu.
Yeah.
Tukikimbia wote nani ataendeleza nchi eh? Ya muhimu tu kama unapata fursa unakuja unatumia vizuri, unarudi nyumbani kusaidia, unaleta wengine, wengine wafanikiwe. Lakini kama ni lengo tena ukimbie nchi yako tena inakuwa tena bado hujakuwa. Kwa upande wangu mimi naona hivyo, kila mtu na upande wake, lakini inabidi tusaidie nyumbani.
Bwana Makulilo yeye anataka anasema ukienda Bongo unakuwa mla rushwa tu. Sasa EBM unataka kila mtu achukue green card wewe bwana. Wewe bwana vipi bwana?
Unajua ndo katika mambo ya kusema unaweza ukala rushwa, lakini ndo kuelimika. Ukielimika unajua mambo mengi. Sasa mpaka unakuwa umesoma, unakuwa umeelimika, sasa mpaka unaamua kuja kula rushwa, najua hicho kitu kinakuwa na challenge nyingi, lakini unaangalia pia huko unaangalia tu wanafanyaje watu, kwa nini huku rushwa imekuwa ndogo? Kila sehemu rushwa ipo. Kwa nini huku watu wenzetu wamekuwa na rushwa ndogo na kila, kwa nini watu ni hivyo? Kwa hiyo tunasoma ili tuje ku apply nyumbani. Haimaanishi kwamba tunakuja nyumbani tena sisi tule rushwa, tutakuwa tena tunaua kila kitu.
Yeah.
Muhimu na sisi tuendelee. Yeah.
Bana Lyson, nimefurahi sana kuongea na wewe leo kwa kweli, kwa sababu last time tulivyoongea ndio ilikuwa hivyo, na nafurahi kwamba umesha move on sasa hivi uko Ujerumani na maisha yanaendelea, na unataka pia muwe wengi huko muweze kufanya mambo makubwa.
Ya kabisa. Ya kabisa kabisa bwana, fursa zipo nyingi.
Nashukuru sana. Kama una la mwisho mzee, ungependa kusema nini hapa?
Mi ningependa bwana, inabidi wa Tanzania tuamke, unajua tuamke, tuamue kujifunza zaidi, tuamue kujiuliza maswali zaidi. Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Lakini pia naomba nikushukuru wewe, nimesahau sana, sijapata muda wa kuongea na wewe kwa sababu wewe, bila wewe nahisi wengine tungekuwa tuko mbali, tungekuwa labda tungekuwa tunahesabika vitu vingine. Ulinisaidia sana wewe, nahisi ndio kama uliamsha Tanzania kusema bwana, kuna vijana kule walikwama, inabidi wapewe nani. Ilitusaidia sana, nashukuru sana, nimeshindwa kukushukuru na nataka nikushukuru hapa, lakini pia nikitakaporudi nyumbani, nije nyumbani, nije kufanya na interview, tuongee zaidi na pia tupiane michongo mingine zaidi.
Yeah. Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Furahi kwamba niliplay hiyo part ndogo, na kwa kweli tuliona jinsi ambavyo Watanzania waliibuka na kuwatetea nyinyi, na yote yaliisha, imekuwa kama imebaki story sasa.
Ya kweli, ya kweli kweli kweli.
Asante sana bwana, nikutakia usiku mwema. Mwaka mpya ushauona huko?
Bado sisi huku bado tunasubiria subiria kidogo, tunasubiria bado kama lisali moja nahisi huku.
Oh. Okay.
Ya,
Basi nashukuru sana Lyson kwa kujoin na mimi leo mzee.
asante sana ndugu yangu, siku njema pamoja ndugu yangu.
Pamoja sana. Oh. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.